Amen. Kila mtu kama nini anachokiona. Na ndio maana unapoingia kwenye Biblia, Biblia sio kitabu cha mwilini, ni kitabu cha rohoni. Na ndio maana kuna kubeba Biblia na kuna kufahamu yaliyo ndani ya Biblia. Majeshi, majeshi. Narudia tena, kuna kusoma Biblia na kuna kufahamu kilichopo ndani ya nini. Maana Biblia inasema hivi, kila andiko ndani ya Biblia ama kila neno ndani ya Biblia lina pumzi ya Mungu. Lina nini? Lina pumzi ya Mungu. Mwalimu wa watoto, lina pumzi ya nani? Lina pumzi ya nani? Ya Mungu. Maana yake ni kwamba kila neno lililoandikwa ndani ya Biblia Mungu amehusika. Na kama Mungu amehusika, maana yake linaweza likawa ni maandishi ya lugha ya kwenu, linaweza limeandikwa kwa Kiswahili, ukalisoma kwa Kiswahili, lakini jua ndani ya hilo neno kuna pumzi ambayo lazima ufunuliwe ili uione ile pumzi ya Mungu ndani ya lile andiko. Amen. Na ndio maana kuna mtu anaenda chuo ili akajifunze Biblia, lakini anapofika chuo anagundua ya kwamba hawafafanui maandiko, ila wanampa historia ya Biblia. Musa alizaliwa wapi? Musa alitokea wapi? Musa baba yake nani? Hayo ndio yanayofundishwa, lakini haambiwi niko ambaye niko maana yake ni nini, inamaanisha nini, nina pumzi ya Mungu wapi, hiyo pumzi ya Mungu imekaa wapi? Haambiwi. Ila anaambiwa omba ili Mungu akufunulie. Ili Mungu afanye nini? Akufunulie. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Biblia unapoisoma usiisome kama kitabu cha hekaya za Bunuwasi ama kama kitabu cha stori za Shigongo, maana Biblia ndani yake kuna pumzi ya Mungu. Amen. Na kama ni msomaji mzuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anasoma maandiko. Alipokuwa anasoma maandiko kwa sauti, Filipo akachukuliwa na Roho Mtakatifu akapelekwa mpaka pale alipo, akamkuta anasoma. Anachokisoma anakielewa kwa sababu ni lugha, lakini hajui maana yake. Filipo akamuuliza, hiki unachokisoma unakielewa? Akamwambia, nitaelewaje nisipoeleweshwa? Lakini ni lugha ya kwao, ni lugha anayoijua. Na ndio maana tunapoingia kwenye mambo ya Mungu lazima ujue kuna kitu kinaitwa ufunuo. Amen. Nini? Ufunuo. Na ufunuo huu ndio unampa mtu ujasiri wa kusimama kwenye ulimwengu wa roho. Umefunuliwaje ili ufanyeje, ili uishije, ili uwe nani? Wokovu wa mtu ni kulingana na jinsi Mungu alivyojifunua ndani kwake. Nikasema siku ya Jumapili, kila mtu anamjua Yesu kwa jinsi tofauti. Amen. Kuna mtu ukimwambia akuelezee Yesu, ataanza kukueleza baba yake, mama yake, kaka zake, dada zake, alivyozaliwa, alizaliwa wapi, alizaliwa saa ngapi, alizaliwaje, anaweza kueleza yote. Lakini ukamkuta ya kwamba anamjua Yesu upande mmoja, au anamjua Yesu wa Yusufu, au Yesu seremala, au mtoto wa seremala. Lakini kuna wanaomjua Yesu aliyefunuliwa, aliyefunuliwa, ambaye ni mwana wa Mungu ama ni Mungu aliye hai, aliye hai. Hamuoni Yesu kama mwanadamu. Kama unasoma Vitabu vinne kwenye Biblia, si ndio? Kuna kitabu cha Mathayo, kuna kitabu cha Marko, kuna kitabu cha Luka, kuna kitabu cha Yohana, si ndio? Vinamwelezea nani? Vinamwelezea mtu mmoja anaitwa nani? Anavyoongea Luka ndivyo anavyoongea Mathayo, anavyoongea Yohana ndivyo anavyoongea Marko. Hapana. Ukisoma mstari wa kwanza wa kitabu cha Mathayo anasema hivi, hiki nini? Nini? Anasema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kitabu cha nini? Luka mstari wa kwanza. Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kuandika habari zake, mtukufu Theofilo, na mimi nimeona ni heri baada ya kuchunguza na kupata uhakika. Naelewa eh? Yeye anaandika kitu alichokichunguza, alivyoona, ndo akaamua kuandika kitabu cha nini? Cha Luka. Marko, mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Hasa umkute mtu ni Marko, ana akili za Marko, alafu na mtu mwenye akili za Mathayo, mtu mwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo akianza kumwambia mimi nataka nikwambie injili ya Yesu Kristo, anaambia injili sio muhimu, kwanza kamata ukoo. Ujue nini? Ukoo. Ukielewa ukoo unaelewa zaidi. Nasema ndugu yangu, injili ndio ilikuwa dini. Tuanzie kwenye nini? Na wala Marko haelezi Yesu alizaliwaje, haelezi alikujaje, yeye anaeleza alivyoianza kazi. Aliona vingine sio vya muhimu, injili ndio ya muhimu. Hapa ndio kwenye kitu hapa anaongelea nini? Injili, baba yake, mama yake. Marko aongee, sio kama hajui, sio kwamba, lakini anaona hii haikuwa main point, yaani lengo la Mungu haikuwa ni Mariamu, lengo la Mungu haikuwa ni Yusufu, lengo la Mungu haikuwa ni malaika Gabrieli, lengo la Mungu ilikuwa ni injili ya